Rafiki wa kweli na wameweza kuhudhuria katika ndoa hii. Tuambie unaitwa nani? Hebu ambie watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Anet Kazenga, MCA mtarajiwa wa Kibarani Ward hii, nami nashukuru kwa kupata nafasi kufika harusi ya wapendwa hawa.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. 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 Kwa muda gani sasa hivi tutangia mjuane?
Nadhani tumejuana kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu siwezi kujua ni muda gani, lakini saa hizi furaha yangu kuu ni kwamba hawa wawili wameunganishwa.
Eh? Miaka miaka na mikaka. Eh? Aha. Aha. Mhm.
Ni kukumbuka 2010 tarehe 12 mwezi wa 12 ilikuwa harusi yangu nikiwa na mume wangu mahali nimesimama.
Mhm. Mhm. Aha. Eh. Wana pia walihudhuria.
Kwa hivyo na furaha.
Na labda pengine pia tuje kwa huyu bwanako tuweze kumtambua pia. Niambie vipi kaka? Uko shwari kabisa.
Salama sana, shwari sana
Naona uko na furaha kabisa yani.
sana sana.
Eh? Hebu tuambie leo ni siku gani?
Leo ni siku ya furaha, especially nikiona wenzangu kama hivi, marafiki wa dhati wameivuka siku kama ya leo.
Aha. Aha. Aha.
Kwangu naona ni shangwe, nderemo, na hii siku ya leo wache kawe siku ya kumbukumbu katika maisha yao, ili kwamba yale yote ambayo watayafanya wakumbuke siku ya leo kwamba sasa Mungu yuko pamoja nao katika ndoa yao.
Mhm. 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 Mhm.
So ni siku ya maana, ni siku ya kumbukumbu, ni siku yenye haiwezi sahaulika katika maisha ya wanandoa kama hii.
Mhm. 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 Haya, alikuletea zawadi.
Asante sana kwa hilo swali.
Jue hilo bwana.
Nashukuru Mungu nimebeba zawadi, nilishirikiana nao kwa mchango, kisha nimekuja na mtu wa media ambaye achukue hii harusi, Malenga Lugo, kijana wa nguvu, live kabisa.
Aha. Aha. Mhm. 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 Malenga Lugo live kabisa. Eh? Aha.
Kwa hivyo sahihi mtaona harusi hii mwenyewe, wanaweza kusema hiki kipindi nilichoingia na kijana wangu Malenga Lugo, sherehe imekuwaje?
Mhm. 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 Sherehe.
Pengine bwana harusi na bibi harusi watanijibia.
Labda tuko na rafiki mwingine hapa jamani.
Amina.
Mimi ni Hadija.
Aha.
Kwa maharusi hawa kama unavyowaona wamependeza, wakupendeza, wewe mwenyewe wasikia raha, na wewe hao wenyewe pia nao wasemeje?
Mhm. Mhm. Wamependeza. Naona kabisa wamependeza. Ramu.
Wasikia raha, aiwa,
Eh?
Sasa ukisikia kama hivyo
mashallah.
Mhm.
ujue ndoa ilikuwa ni ndoa kweli, si mambo mengine, ni ndoa.
Mhm. Si ndoano, ni ndoa. Labda tuambie ushauri gani unawapatia?
Mimi ushauri ninaowapatia kwa sasa, kwa sababu tutasema ni vipya, lakini ujue ni vya zamani vile vile, maana tulianza uchumba kitambo, na kwa saa hii vile wameunganishwa, basi wache iendelee kuungana, ikuwe kitu kimoja.
Mhm. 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 Kitu kimoja.
Nikiongelea kuhusu huyu ndugu kwamba amepata chombo cha maana, ni kwa sababu ya msimamo yake ambayo kwa kipindi tu kifupi alipojua habari za harusi yetu, vile ambavyo aliahidi, alisimama na hivyo, na hata akasema ya kwamba atafika, atahakikisha amefika katika harusi yetu, na kweli amefika na akatushangaza vya ajabu sana, kwa sababu hatukutarajia kwamba tutakutana na mzee Malenga,
Malenga Lugo ilikuwa surprise yenyewe.
Malenga Lugo. Ilikuwa yani surprise, na kwa kweli alikuwa ametamka kwamba atakuwa na surprise, but hatukujua ni surprise gani.
Eh? Aha. Ehe.
So hii misimamo kama hii, hawa ndio viongozi, kwa sababu kiongozi ni yule ambaye anaahidi kitu na anatimiza.
Mhm. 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 Mhm.
Harusi yangu nasema imekuwa ya baraka sana, kwa sababu vile ambavyo mama alijitolea, wale wa usafiri wote, hakuna gari ambayo nililipia hata mafuta, hata mafuta.
Mhm. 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 Hata mafuta. Mm.
Gari zote ambazo zimekuwa katika msafara wangu.
Mm.
Shukrani kubwa sana kwa huyu mama ya.
Mhm. Mama Anet Kazenga mwenyewe. Aha.
Nimeshukuru sana.
Labda pengine Mama Anet Kanije, upande wako Mama Anet, labda washauri kidogo, unawashauri vipi ya maharusi wawili?
Naweza sema kongole kwanza kwa kusimama na ahadi, na ahadi ni deni. Ahadi ni deni na wameitimiza kama venye wameniambia, niliahidi na nimefika. Sasa ahadi hii hata leo wameapa mbele za Mungu, wakasema kuwe jua kuwe mvua, lakini kibibilia unaambiwaje? Hatutenganishwi na lolote hadi kifo kifanye nini?
Kitu tenganisha.
Kiwatenganishe.
Mhm.
Basi hawa acha Mwenyezi Mungu awaungamanishe au amewaungamanisha na kusiingie kitu chochote.